Info Channel. Subscribe now.
Mtoto mzuri nini nini. Watu wengine wanakataa, wanasema Diva ni fake tu.
That's me, man. Look at me now.
Bana tuko naye mtoto yuko live.
Unanionaje? Unanichukuliaje?
Si kama kuna ma makeup manini tukimwaga maji hivi Diva hapo fresh.
Hapa yenyewe nikifanya makeup.
Hebu vua mamiwani kwanza.
Ah, miwani siwezi kuvua. Nikifanya makeup, I love miwani sana, lakini nikifanya makeup ndio nakuwa adabu.
Ndio inakuwa matata.
Wewe hapo sema umeniona live. Be real. Mimi nakubaliana na jambo lolote mtu anasema. Unanionaje? Unanichukuliaje?
Ni kipindi cha kusema ukweli. Sisi tunaona muone mzuri kabisa hapa.
Tena mrembo sasa.
Bado mrembo matata kabisa, Diva the Boss. Ilikuwa milioni 500 lakini jana sijui juzi ukapiga bilioni 10.
Bilioni 10 tena.
Thamani yako ni nini ya bilioni 10 Diva? Kuolewa bilioni 10 si mchezo Diva.
Kwa sababu nime.
Unakaribia kabisa bajeti ya Wizara ya Habari.
Wewe unavyoniona mimi mwenyewe, I'm very expensive. I'm so expensive, napenda raha, mimi sijalelewa kwenye shida, nimetoka kwenye familia nzuri.
Na hapo hapo pia wengine wanasema Diva maisha yake ya kujifanya yupo juu, star, maisha fulani nini, kumbe yenyewe hamna kitu wala nini.
Ha? Sijajifanya, hiyo ndo hali halisi. Hiyo ndo hali halisi. Wachunguze ninapoishi maisha yangu, there's no fake zone there. Yaani hiyo ni real life. Ngoja nikwambie. Watu ambao kwenye media wengi labda wametoka kwenye maisha ya kawaida. So people think being on a media unaenda kutafuta hela ugali ya kula, which is totally different. Mimi nyumbani kwetu familia yetu iko vizuri sana tu. So mimi nimelelewa kwenye hayo mazingira. Hata nilipoamua kufanya kazi, nilifanya kazi for the love and the passion na kwamba I have to work.
Yako mwenyewe tu.
Na nilivyoacha kazi nimeendelea kuishi maisha zaidi niliyokuwa naishi. So I think people needs to work. Focus kwenye kazi, focus kwenye unachofanya. Utapata hela nzuri, wanasema hard work pays. Hawaoni nafanya kazi, wewe huoni nafanya kazi. Ila being on the social media 24/7 sio kitu kidogo. Natafuta habari, natafuta njia ya kuziandika, nafanya matangazo. Nina watu nakutana nao huko Masaki wana kazi zao, tunakutana tunakaa kwenye kikao tunapanga, napanga. Mimi unaniona naweza nikakupa business plan wewe ukashangaa. Uchomoki. Na nilipa hela yangu naendelea na mambo yangu. That's what I do. So asifikirie kila mtu yani ana maisha kama wao wanavyoishi ndo na mimi niishi hivyo. Mimi kiukweli sijaishi maisha hayo. Kwa sehemu unayoishi wewe ukipaona utasema how do you even pay that? Lakini I pay because I work. Amna mwanaume sijui kudanga wala nini. Mimi nafanya kazi. Mimi na akili, ideas, business nini. That's what I'm doing.
Na kazi hizi hizi ambazo wengine wanazifanya hizi, mbona hawapati kiasi kama hiki?
I'm a star. I'm a diva. I invest in my mind hapo na time. Kwa wengi wanakuja na business plan. Diva, I have a business plan hii inafanyaje? Mi kazi yangu ni kuiandika, kufanya vikao. Nikimaliza profile yako hii, lete mpunga wangu. Na ninachaji kweli.
Kazi fulani za kizungu hivi.
Za kizungu kabisa.
Sasa thamani yako ni ipi Diva mpaka bilioni 10?
10 billion, 10 billion worth it kabisa.
Hiyo kilomita kama 15 hivi za barabara hizo za lami kiwango kabisa yani.
Yani maana nilivyosema milioni 500 kila mtu milioni 500 500.
Kuna mtu yoyote ameshakuja hivi hata chini ya hiyo thamani hata 10,000 tu hivi, bwana Diva nataka kuoe hivi kwa buku 10 hivi.
10 billion. Wengi. Jana yenyewe nikikuonyesha hapa kuna mtu if I show you here
Na hiyo ni kwa sababu tu ya maisha yako expensive nini, ndio maana thamani inaongezeka hiyo.
kabisa na kazi zangu, maana ukinioa ndo yani unaniingiza kabisa kwenye hayo maisha.
Sasa umri unavyozidi kwenda ndio thamani inazidi kuwa, inatakiwa ipungue hela kuwa.
Inakuwa kubwa zaidi kwa sababu sinakuwa na hela zaidi, nikikuwa nakuwa nini, mimi nataka niwe kama Oprah na mahela mtu tu anioe kawaida kawaida, hapana jamani, tusichukuliane poa.
Wewe utakuwa unacheza goalkeeper nini? Hapo unataka kunionyesha message ya mtu ambaye anataka kutoa posta nini?
Huyu hapa anasema kwanza hii hapa hata ukimwambia mtu aisome. Habari, nimevutiwa sana na wewe, nimekuona live. Kiukweli hata ungesema milioni sijui ngapi, binafsi sina hata milioni 1 hana huo uwezo, but you deserve for that amount. Nikamwambia oh thanks. Kaniambia binafsi huyo anavutiwa sana na wewe. Najua kwa kigezo hicho siwezi kuwa miongoni mwa wachumba wanaostahili kuwa na wewe, but lazima nieleze hisia zangu. Huwa nakupenda sana, natamani sana kuwa hata na urafiki wa ngazi ya kawaida, ingawa ya mume siwezi, hela ana huyu jamaa. Sijui naweza fanyeje ikawa hivyo, maana mtoto ni mzuri, mrembo na ni mwanamke sahihi. Napenda sana urafiki nawe licha ya umaskini wangu, sina pesa na upendo. So mwamba kajiachia.
Mwamba kama huyo mwenye upendo unamfanyaje sasa? Mwamba kama huyo mwenye upendo Diva unamfanyaje?
Na nimwambia thank you, asante sana, utakuwa rafiki yangu. Lakini kwenye kuolewa olewa tu hivi kawaida kawaida, wewe ndoa ilivyokuwa ngumu.
Inabidi watu wasubiri sana.
Ndoa ngumu, lazima nijipange.
Kwa hiyo still bilioni kadhaa hivi.
10 billion worth in man. 10 billion mezani unachukua mtoto.
Kama hamna hiyo basi bora ukae tu peke yako bila kuolewa.
Nitajioa kabisa, nitajioa mwenyewe.
Utajioa tu mwenyewe.
Sitaki shida, mimi sipendi shida.
Bana star mwingine bongo huyo.
Ali Kiba, Ali Kiba for real yo.
Mwamba naye wewe.
Mwamba kabisa, sio mwamba naye. Sasa ndio mwamba kabisa.
Aliwahi kukukera hivi labda?
Sana we Ali ulinikera wewe. Lakini aliniomba samahani. We good. Yeah. Simposti posti wa mwanaume wangu hataki. Asema mimi bana sipendi. Mwanaume wangu yani mwanaume wangu hataki nimposti.
Hataki umposti Kiba tu ama wengine tu?
Ali Kiba anasema wivu anaona nice. So kwa sababu nampenda mume wangu mzuri, he's very handsome, very cute.
Mwanaume wako ana sura ngumu ni Diva.
Ni handsome kuliko Ali Kiba. Lakini namuelewa. Anasema alikuita majina mabaya watu wanayatumia. Nikamwambia ndo maisha yalivyo.
Jina gani?
Hamna kutaja.
Ngoja bana, jina gani?
Hamna kutaja. Ukitaja mwenyewe utaniudhi hapa. Ila nimemsamehe kabisa.
Lakini si mtakuwa mlijua mtazamaji na msikilizaji, eh? Na kuna kipindi mwenyewe uliandika, kama ulilikubali, kuna post fulani nilisoma uliandika kama ulilikubali fulani.
Nimemsamehe na sijalikubali. Nilimwambia ni katika majina yote ndio hilo jina gani hilo.
Jina baya sana.
Sema simpost kwa sababu kiukweli mwanaume wangu hataki.
Na hiyo ilikuwa ni sababu hiyo tu, ndio maana alikukasirisha.
Mambo mengi lakini aliisha. Ali apologize, I accept, namkubali na namkubali, lakini na nitaendelea kumsupport, lakini kumpost yani mpaka mume wangu akubali.
Yaliisha. Na utaendelea kusupport.
Ananiambia Diva sitaki. Yaani ananiambia kabisa sitaki kumpost.
Na huyo mwamba ambaye uko naye atatoa bilioni 10?
Ha? Sasa si mwamba kabisa. Sasa ndio mwamba kabisa. Kwanza mwili wake wa kimazoezi ana six pack. Alafu ana dimples.
Umekoma na six pack.
Alafu ana rangi amazing.
Huyo mtu si wa kuchora Diva. Yupo.
No, yupo. Mimi mwenyewe nilivyomwona I was like, wow, man, you cute. Alafu mrefu. He's very cute.
Bana hizi sasa Diva bana.
Kizuri chako mtu chake, he's cute.
Mzee yupo mzee?
Yupo baba, my dad is there.
Naona kama yupo kimya hivi.
Yeah, anafanya biashara zake kama kawaida, endelea na maisha yake. Ila kwenye mpira walimban, so what else wanataka afanye?
Na malinzi.
Yeah, he's the best dad on earth, nampenda sana. Aliniona nikiwa nalia na furaha, ni yani kila kitu.
Yes, kipindi kile pia kati kwenye misukosuko ile uliandika message fulani hivi kumpa moyo nini.
Yeah, nilienda kumuona. Nilivyoenda kumuona babangu sijalia, nilijikaza. Nilivyotoka pale nililia sana. Alafu guess what? Nilivyokuwa natoka pale wale mapolisi wameniita, ananiambia Diva, sisi tunakupenda, walikuwa wamechanganyikiwa, tunakusikilizaga.
Mapolisi wenyewe wanataka kupiga saundi.
Wananiambia tunakusikilizaga. No,
Sasa kwa nini wasingemwachia huyo? Wakamwambia mwachie ni nani?
ile ushabiki, ile ushabiki. Akaniambia Diva tunakukubali hatari. Akaniambia lakini siku nyingine usilie. Kwa sababu ukilia mtu alikuwa kule anajisikia.
Anajisikia vibaya.
Lakini kesi yake hakukutwa guilty. So he paid sijui 500,000 fine and maisha yakaendelea.
Yes, of course.
He's the best dad on earth. My dad is so lovely. He's forgiving. Ni mtu anayesamehe na ni msomi. So anapenda pia watoto wake tusome. Anapenda, mimi juzi alikuwa ananiambia mwanangu hilo yai lako ni Kiingereza. Kwa nini usifanye kazi international huko BBC?
Yai matata hivi.
Nifanye interview na BBC International UK, United Kingdom. So akaniambia nimesikia interview yako mwanangu, kama sio Mtanzania. Nikamwambia nitaenda.
Na mpango huo vipi sasa kwenda zako Mambefele huko?
Na that's the target. Kama unaona nafanya podcast, I'm so into English. My target is international target. Yani marketing yangu iwe international.
Na wewe lakini unashabikia Utopolo, eh?
Ah, mimi nimehama, niko Simba. Simba Sports Club, nimehama.
Wewe pia umehama. Kule inakuumiza.
Nilikuwa naona heartbreak nyingi, maumivu, alafu mimi mtu wa kubeti beti nikaona hapana.
Diva, kumbe pia nawe una beti beti, eh?
Ah, nililiwa hiyo siku, nilikasirika, nililia, alafu ndo nikaposti. Mimi sitaki tena nani Yanga, mimi niko Simba. I wish wabadilike. Maumivu mengi.
Bana, mshikaji wangu mmoja anaitwa Malembo hapa. Ameniambia hiyo sauti bilioni 10 sio shida.
Asa hapa mi mke wa pili sina tatizo kwa sababu hata mwanaume wenyewe ninayempenda na mke mmoja, akiniongeza mi pale si fresh tu.
Utakubali kuwa mke wa pili? Kwa hiyo kwako haina shida, eh?
Yeah, no problems. I'm just kidding, natania.
Haina shida ya mke wa pili wa tatu.
Yeah, lakini sina tatizo kwa sababu I prefer knowing kuna mtu mwingine tukapendana tukaheshimiana kwa ajili ya mwanaume wetu kuliko nihisi niko na mtu alafu baadaye nagundua ananisaliti na mambo mengi. Mimi wake sioni tatizo hiyo. Kwenye ulimwengu wa kisasa Tanzania na complicate tu, lakini worldwide huko watu wanafanya hizo. So mimi eti mtu kanioa mke wa pili sio watatu wanne, sina tatizo as long as ananipenda, ananiheshimu, wale wenzangu nawajua, tunapendana, tunaheshimiana, tunamlea Bwana.
Sawa. Diva bana, tumemaliza sasa.
Thank you.
Tunashukuru sana.
Thanks and Fry pia.
Mungu akubariki. Na watu wanakufuata Diva the Boss kwenye Instagram, eh?
You too. Yeah, Diva the Boss, 2.9 million followers. Soon itakuwa milioni 3.
Milioni 3 hivi. Unazidi kuwa mkubwa.
Kabisa. Na yani nazidi kuwa mkubwa mpaka I'm like, oh my God.
Sema mwamba yule mwenye upendo yule. Yule kumfikiria sana Diva.
Ah, yule mwamba noma.
Eh?
Yule mwamba noma.
Mwamba akapiga masaundi nini?
Ah, mwamba.
Matatu.
Info channel, subscribe now.